Kutoa maagizo kuwa wanabodaboda wabebe abiria mmoja na kuwa wote wawili lazima wavae barakoa. Ahadi ya kuwapa barakoa hizo bado haijatimizwa. Ni hali hii ambayo imewaacha wanabodaboda wengi wakihofia wasije kujipata matatani na maafisa wa polisi ambao tayari wameanza kutekeleza kanuni hiyo mpya. Mwanahabari wetu Juna Benha anatujuza zaidi.
Visa vya maambukizi ya virusi vya korona vikizidi kuongezeka nchini, serikali inaendelea kuweka mikakati zaidi ya kuzuia ueneaji wa virusi hivyo. Hata hivyo, ni utekelezaji wa mikakati hiyo unaozua maswali.
Serikali tuangalie na mambo na mask, kwa sababu kama sasa utabeba client moja na mask mbili, mask lazima umpe. Sasa unaona that is another expense to the bodaboda rider.
Malalamishi ya wanabodaboda wengi ni uwezo wa kununua barakoa hizo kila siku, suala ambalo wengi wao wanaona linapunguza mapato yao pakubwa.
One thing I know, the government is not provide all those things ambazo wanataka zile bodaboda riders tukuwe nazo, especially kitu kama hizo masks is a very expensive kwetu sisi, hatutaweza kumanage kuchukua hiyo kitu. Maybe kama government itatoa hiyo itusaidie sisi kama bodaboda.
I'm a bit shocked that at times directives are coming out and the ministry is not yet prepared. Like today, they have not really even made the procurement of the mask that the minister was talking about. They are not ready. They may be ready maybe in the course of the week, but as you're speaking right now, they are not ready.
Hayo yakijiri, kampuni ya Kenya Pipeline imetoa ahadi ya kulipa baraza la magavana lita 20,000 za vitakasio mikono kila wiki ili kaunti zote 47 nchini zinufaike.
Just tell us how many
Judah Benha, KTN News.
shall do it for your brother.